Shemeji,
Yes.
samahani, kuna kitu chochote unataka nikupatie au unahitaji?
Nahisi kama sijakusikia vizuri hivi, au inawezekana nimekusikia lakini sijakuelewa. Unasema?
Yaani kama juisi, maji au kahawa?
Hivyo hapana, hivyo nimetosheka.
Okay, sawa. Basi mimi nipo jikoni.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari.
Huyu mke wangu Mama Yu ameleta matatizo humu ndani. Yaani haya ni matatizo kabisa. Sawa, mke wangu naye analo, lakini hili kama liko tofauti. Shemeji, kuna kitu labda.
Naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara.
Kwa taarifa ulizonipa. Mungu wangu. Yaani zimenifurahisha sana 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 sana. Na inaonyesha kabisa kazi yangu haitaweza kuwa ngumu. Hapo cha msingi inabidi tu uzoee mazingira ili uweze kufanya kazi bila uoga wowote ule.
Sawa dada, mimi sina uoga wowote. Kwa kuwa nimekubali kufanya kazi, kazi itafanyika.
Hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka mimi. Na nina furaha sana leo kwa sababu ule mpango wangu umetiki. Hivyo basi, muda si mrefu nitaanza majukumu yangu na nitakuwa natoka hapa asubuhi na kurudi usiku. Dada, huu mji wote unaoona hapa ni wa kwako. Utabaki wewe na watoto. Nadhani utapata muda mzuri kabisa wa kufanya yale majukumu yako niliyokupa. Usicheke, unajua nakwambia kweli.
Hapana dada, mimi sio kama nacheka. Kwangu ni taarifa nzuri,
Haya, kama umeziona kwako ni taarifa nzuri.
tena ni nzuri mno.
Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara.
Karibu.
Asante. Samahani dada, mimi naitwa Sandra, ni jirani yako, naishi hapo mtaa wa nyuma, namba 101, wala sio mbali na hapa, ni nyuma tu hapo.
Sawa, sijui nikusaidie nini?
Huyu binti uliye naye hapa ni msichana wangu, na nimeshangaa sana leo wakati napita hapa asubuhi nilimkuta hapa kwako. Imenishangaza sana.
Kwa hiyo
Nilishangaa ghafla ameanza mabadiliko nyumbani kwangu, mara anagoma kufanya kazi, mara akaacha kazi ghafla, na wala sikuwa natambua kama atakuwa hapa. Imenishangaza sana sana.
huyo binti ni kweli yuko hapa na ninaishi naye mimi hapa, na hawezi kurudi tena kwako kwa sababu wewe unamlipa mshahara mdogo sana, yaani kisheria hautendi yake hata kidogo. Kwani bado unamtaka?
Ndiyo, bado namuhitaji, Na ndio maana nilimtoa huko kijijini kwao na kuja nyumbani kwangu. Lakini pia ndugu zake wanafahamu kwamba yupo nyumbani kwangu. Hivyo itakuwa vyema sana kama wataendelea kufahamu hivyo na kama atarudi nyumbani kwangu ili isije kuwa shida baadaye.
Oh. Mimi sidhani hilo kama ni tatizo. Kiufupi huyo binti hawezi tena kuja kukaa kwako. Na kama kuhusu swala la ndugu zake, mi sioni kama kuna shida. Atawapigia mwenyewe simu na atawafahamisha kwamba kwa sasa anakaa na mimi. Au kuna lingine labda?
Sawa. Asante.
Karibu.
Asante.
Asante.
Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka.
Aisha, Aisha. Hujambo?
Jambo shemeji. Shikamoo.
Marahaba. Vipi Aisha, unalala usingizi mzito kiasi hiki? Yaani mimi naingia mpaka nafika hapa, una habari kabisa. Hebu sasa tuashumu mimi ningekuwa mhalifu, sinaweza kuiba humu ndani kila kitu.
Nisamehe shemeji, nimepitiwa.
Kwani unaumwa au shida ni nini?
Hapana.
Usifanye hivyo bwana, sawa?
Nisamehe.
Watoto wako wapi?
Wako chumbani kwao wamelala.
Huu mguu unaouona au hii safari niliyorudi nyumbani sio muda wake. Huu ni muda wa kazi. Inapaswa saizi niwe ofisini kuendelea na majukumu, lakini nimeacha each and everything, nimerudi kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Yes, of course.
Kivipi shemeji?
Ah, ni swali zuri, nitakuelewesha. Ebu tulia, tulia basi. Hivi una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 20.
Miaka 20?
Ndio.
Kwa hiyo we ni mkubwa eh? Sasa naomba unisikilize tena Aisha, niongee ukweli kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Wewe msichana ni mzuri sana, yaani ni mzuri kiasi kwamba hii nyumba yangu imefanana nayo. Hata akija mgeni leo anaweza kajua wewe ndo Mrs. Ganyai, halafu mke wangu yeye ndio house girl. Katika kipindi kifupi ambacho tumeishi hapa ndani pamoja, umeisumbua sana akili yangu. Nikawa najitahidi tu kukupotezea, kuunga na nini, lakini naona kabisa sasa hivi mimi mwisho wangu umefika hapa. Kwa hiyo nakuomba, naomba nipe nafasi niwe mpenzi wako tafadhali.
Anku shemeji, mimi kilichonileta tu hapa ni kazi, hakijanileta kitu kingine chochote.
Usiwe unajibu kwa kukariri binti. Kila jambo lina sababu yake. Ni kweli hapo ulikuja kufanya kazi, lakini hiyo kazi iliyokuleta ndio chanzo cha mimi na wewe kuonana. Hivi bila kuja kufanya kazi hapa nyumbani kwangu mimi ningekuona wapi? Unajua watu mnapoonana ndio ukaribu unapojitokeza. Alafu wewe sio mwanamke mwenye hadhi ya kuwa house girl. Mimi nikwambie wewe ni mzuri kuliko mke wangu. Yaani kama anakuja mgeni hapa anaweza kujua wewe ndo mke wangu, alafu mke wangu ndo house girl. Alafu mimi nina uwezo wa kubadilisha maisha yako Aisha. Mimi nina uwezo wa kukujengea nyumba kama hii. Nitakufungulia biashara yako kama alivyokuwa mke wangu, nitakufungulia biashara yako. Yaani upaswi Kuwa na wasiwasi, kila unachokihitaji mimi nitakupatia. Hata ukitaka kuanzia sasa hivi, chochote ukitaka mimi nakupa.
Na vipi kuhusu mke wako akija kujua?
Swali zuri. Upaswi kumhofia mke wangu. Yule ni mwanamke tu kama ulivyokuwa wewe. Atajuaje? Mtu mwenyewe akitoka asubuhi kurudi kwake hapa ni usiku. Wewe ndo unafua nguo zangu, wewe ndo unanipikia chakula, wewe ndo unasafisha chumba. Majukumu yote ambayo atakiwa kufanya mke unayafanya wewe. Kwa nini usimalizie na hili? Eh? Achana naye. Na Mwenyezi Mungu alivyokujalia, mashallah, unajua sana kupika. Eh? Yaani nakula chakula na enjoy, nasema chakula kiko hivi, mpishi yuko. Yeah. Naomba nifikirie.
Mimi naogopa.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nilizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana.
Aisha. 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 Sasa mbona umekuja kulala tena wakati tulikuwa tujamalizia mazungumzo yetu?
Lakini mi si nishakwambia kila kitu, mi siwezi.
Hayo majibu mimi sijaridhika nayo. Alafu naamini kabisa unaweza. Hebu nipe nafasi kidogo tu nikuonyeshe jinsi gani nakupenda. Hautojutia hilo.
Lakini mke wako akija kujua mi simo.
Ah, hilo la mke wangu niachie mimi. Wewe niachie mimi, mimi nitajua kitu na kiendeshaje. Hatojua.
Basi sawa.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nilizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi.
Afadhali nilivyokuona. Aisha, naomba tuongee mdogo wangu. Aisha mdogo wangu, ni kosa gani ambalo mimi nimekukosea mdogo wangu? Mpaka ikakupelekea wewe kuacha kazi nyumbani kwangu. Na mbaya zaidi, umeenda kuhamia mtaa wa pili tu kutoka hapa. Kweli? Hivi majirani wenzangu mimi watanichukuliaje? Aisha, kuna kosa kubwa ambalo nimekukosea mdogo wangu? Niambie basi nijirekebishe. Kama kuna kosa ambalo nimekukosea mdogo wangu, niambie, mimi nitajirekebisha.
Maslahi, mshahara uliokuwa unanilipa ni robo ya mshahara ninaopewa kwa sasa.
Aisha mdogo wangu, haya ni maisha tu. Kumbuka nilikokutoa. Mimi ndiye niliyekufundisha kila kona ya hapa mjini. Nimekuonyesha kila aina ya ladha tamu ya hapa mjini ilivyo. Aisha mdogo wangu, leo sio kuja kunifanyia hivi mimi.
Kwa hiyo
Aisha, ulichonifanyia sio sawa. Sio sawa mdogo wangu. Haunitendei haki. Naomba tuongee.
Tuyazungumze yaishe.
Umemaliza?
Hapana, sijamaliza. Lakini.
Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara.
Wacha we. Unajua mke wangu, mimi napenda sana tabasamu lako, kwa sababu unapotabasamu ndipo napata kupaona hapo kamwanya. Alafu nitumie nafasi hii kukupongeza mke wangu, umejaliwa utashi na weledi wa hali ya juu. Kuna kipindi nakuwaga kama sikuelewi hivi, lakini baada ya matokeo kweli unastahili pongezi. Moja kati ya maamuzi mazuri uliowahi kuyafanya ni kumwajiri yule binti kufanya kazi hapa ndani. Kwa kweli ni msichana ambaye ana umuhimu mkubwa hapa ndani kwa sasa. Hongera.
Asante. Mume wangu, na ndio maana nimetumia nguvu nyingi sana kumtafuta, na nilivyompata nikakubali kwa gharama yoyote ile ili nimshawishi aje akae humu ndani.
Well. Let me ask you something darling. Kwani yule binti wewe ulimtoa wapi?
Umeanza. Mimi yule binti sijamtoa mbali sana, nimemtoa hapo tu hivi mtaa wa pili kwa dada mmoja hivi. Nilivyokuwa namuona nilivutiwa naye na nikawa sina shaka naye, nikajua kabisa anafaa kuja kukaa na mimi hapa nyumbani.
Sasa mke wangu, kama ulikuwa unahisi, sasa nikutaarifu wewe sasa hivi unaelekea kuwa mtabiri au mganga wa kienyeji, kwa sababu fikra zako zimekuwa sahihi 100%. Unajua mpaka unaliona mumeo unaongea hivi, hebu jenga picha yule binti amenikosha kiasi gani. Yaani house girl ni kiungo muhimu sana kwenye nyumba, unanielewa? Sijui yeye ndo anaunganisha watoto, mama chanja, baba chanja. Kwa hiyo kama majukumu hayo akiyashika vizuri, tukaishi kwa furaha na amani, ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nikupongeze katika hilo. Ni binti ana nidhamu, mwadilifu, mchapakazi, yani anatimiza majukumu yake ipasavyo, yani ana ukarimu fulani. Kwa kweli anastahili sifa zake. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na kama ataendelea vile, ipo haja ya kuwa tunampa bonus au hata kumwongezea mshahara kidogo.
Mume wangu, tushindwe sisi tu kumlea huyu binti, lakini ana sifa zote za kukaa humu ndani. Binti tunaye na tunatamba naye.
Na tunatamba naye hatari. Na katika swala la kushindwe wewe, lakini mimi Mr. Ganyai binafsi kama mumeo, kama baba wa familia, nimefurahishwa na uwajibikaji wa yule binti. Kwa hiyo natamani aendelee kuwepo hapa. Mwanzo wakati unamuondoa mdogo wangu Zuri, ilinisababishia stress sana. Nikasema nani atakayeziba ili pengo la kukaa na hao watoto? Lakini ameziba pengo nani? Hapana, huyu binti kwa kweli anajua wajibu wake.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini si unajua mkeo asikosei.
Sawa, hebu nifanyie mpango wa gahawa kidogo. Au hapana, unajua mapresha saizi ya kahawa hapana.
Sawa, kwa hiyo hakuna kingine unataka labda?
Sasa vitu vingine vya kuniuliza, Wewe hujui?
Kwa hiyo hapa hapa.
Yaani afu nimemisi hapa hapa. Unajua sasa hivi kuna house girl hapa hapa haiwezekani. Eh?
Love and sacrifice. Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.